Asante sana Upendo Wela na mtazamaji wa TBC1 na kukaribisha katika dondoo za magazeti ya awamu ya pili. Naanza na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika bajeti yapita kwa kishindo, asilimia 83 ya wabunge waipa alama za ndio, wastaafu kicheko, pensheni sasa shilingi 100,000, tozo ya mafuta pale pale ya kuboresha umeme vijijini. Na kuna picha hapa ya waziri wa fedha Saada Mkuya Salum akijibu hoja za wachangiaji wa hotuba ya bajeti ya serikali Dodoma hapo jana. Habari hii inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ni kuwa mgomo wa mabasi wa yeyuka. Ni kuwa serikali imekubaliana na umoja wa madereva katika madai yao waliokuwa wakihitaji yatekelezwe, hali ambayo imemaliza tishio la kuwepo kwa mgomo kwa mabasi yanayoenda mikoani pamoja na yale yanayofanya safari mijini. Gazeti la Uhuru, bajeti ya pita ndio habari kubwa. Wabunge 219 waikubali, 59 waikataa. Pensheni kwa wastaafu yaongezwa, tozo ya mafuta yabaki pale pale. Mgomo wa madereva wamalizika, waajiri wakubali kuwapa mikataba. Wawakilishi CUF wasusia kikao ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira linaandika ni tukio la kusikitisha, mama mjamzito afanyiwa ukatili, afika hospitali akiwa na uchungu wa uguzi wa mtaka aondoke, akiwa njiani uchungu wa mshika na kujifungulia jirani na zahanati. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ni wapi huko? Au ukitaka kufahamu utapata undani wake. Rais Jakaya Kikwete atoa nishani 28 wakiwemo makarani, walimu na wengineo. Waziri Mkuu ya ajibu wa bunge ni hapo jana. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika mbio za urais CCM, Mwinyi Mkapa kuwajadili wakina Membe Lowassa, waitwa pia Malecela Karume, Dr. Salmin. Msekwa athibitisha kuandaa kikao ni katika ukurasa wa 5, na kuna picha hapa ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa, kuna picha ya Profesa Mark Mwandosya, picha ya Bernard Membe, Edward Lowassa na Alhaji Al Hassan Mwinyi. Biviara za watoa wawakilishi CUF Zanzibar, Rais Shein kuvunja baraza bila wao ni katika ukurasa wa 5. Gazeti la Daily News linaandika bunge lapitisha bajeti kuu ya mwaka 2015 2016, na habari nyingine ni kuwa 28 wapewa medani kutokana na utendaji wao wa kazi uliotukuka. Pia hakuna mpango wa kutazama upya kuhusiana na sera ya damu, ni Wizara ya Afya ambayo imetoa kauli hiyo. Katika gazeti la Champion ambalo ni la michezo linaandika rekodi 5 za kushtua za kocha Simba. Na kuna dondoo zake ambazo zimeandikwa hapo pembeni, utazisoma katika gazeti hili. Pacha wa Coutinho Obusungu hatari tupu Yanga Sports Club. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili Terry Check atawapa Arsenal point 15 na Madrid yatangaza usajili wa kutisha. Yote hayo ni katika gazeti hili la Champion, na ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo na kurejesha kwa Upendo Wela aweze kuhitimisha kipindi hiki cha Jambo Tanzania.